Alright, shalom tena. Shalom, shalom, wenzetu wa Instagram, shalom, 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 shalom. Okay. Yes, good morning tena wenzetu wa Instagram, good morning, good morning, good morning. Tulitoka live kidogo. Yes, tumerudi tena. Shalom, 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 shalom. Yes, habari ya asubuhi, habari ya Jumatatu, habari ya wiki hii. Ni wiki nyingine tena ya kiutendaji. Nimesema tumepewa ni wiki ya neema ambayo tumepewa ya kuweza kufanya tena kazi. Ninafahamu kwamba wengi wetu asubuhi ya leo tuko makazini, lakini tumepata neema ya kuweza kuzungumza tena. Yes, nataka nizungumze na wewe kidogo kapati kadogo sana ka jambo ambalo tulizungumza na wenzetu wa Dar es Salaam jana, na tukafanya maombi, lakini leo nataka pia tufanye, nikupe prayer assignment wewe. Nikupe prayer assignment wewe. Nataka nizungumze juu ya seduction smell, seduction smell, seduction smell, seduction smell ndio kitu nataka nizungumze nacho, nizungumze juu yake. Nitakuonyesha vile ambavyo vitu, nyota za watu wengi zimekamatwa, hatima za watu wengi zimekamatwa, ndoa za watu wengi wana. Nimesikia mara nyingi pia watu wakisema kwamba mume wangu amekamatwa, kijana nilikuwa na mchumba wangu amekamatwa, ameenda kwa mtu mwingine. Nitakuonyesha vile ambavyo seduction smell inaweza ikakamata hivi vitu au ikakamata hawa watu. Mungu akubariki sana. Kama umeanza kunifuatilia Instagram pia, nisaidie kuinvite someone, tag someone, invite someone, tag someone. Mwambie kwamba aje asubuhi ya leo tuzungumze. Unaweza pia ukasema kitu, unaweza ukaniambia unanifuatilia kutoka wapi. Mungu akubariki sana. Asante pia kwa wale ambao wananifuatilia kutoka Facebook. Kuna Kadogo Malamso, Mungu akubariki sana kutoka Facebook. Kuna Peter Stanley kutoka Facebook, Mungu akubariki. Kuna Agnes kutoka Facebook, Mungu akubariki. Yes, wote pia wanaonifuatilia kutoka Facebook. Unaweza ukanisaidia kushare pia, maanake tuko Facebook live na tuko pia Instagram live. May God bless you, may God bless you, may God bless you, may God. From Dar es Salaam, Dari, tuko pamoja. Huyu ni Anna Kimari, bila shaka Anna Kimari. Ulikuwa pia kwenye semina ya jana, tulimuona Mungu sana. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Kama umeanza kunifuatilia, nisaidie kuinvite someone huko from Instagram. Mungu akubariki all the way from Instagram. Toka Morogoro, Mungu akubariki all the way from Morogoro. Yes, Mungu akubariki kutoka Morogoro. Yes, huu ujumbe unaweza ukawafaa sana wale wanaokuambia mume wangu amekamatwa, mchumba wangu alitoroka, nilikuwa na mchumba akaniacha ghafla, nyota yangu imekamatwa, wateja wangu wameondoka. Huu ujumbe utakusaidia sana. Huu ujumbe utakusaidia sana asubuhi ya leo. Tuna maombi. Mariam Kaikai from Kenya, Mungu akubariki my daughter. Mariam Kaikai, she's one of my faithful daughter. She's one of my faithful daughter. We never meet but unaweza ukawa hujakutana na mtu lakini unaweza ukaiona ile imani ndani yake. From Mbeya, Mungu akubariki. From Turkey, Mungu akubariki all the way from Turkey. Tokea Mbeya, tupo pamoja, Mungu akubariki all the way from Mbeya. Yes, nataka nizungumze juu ya seduction smell, seduction smell. Japo sita deal na kipengele kizima, sita deal na kipengele kizima cha smell. Nitadili tu na kile kipengele cha seduction. Nitadili na kile kipengele cha seduction. Nianze kwa kusema hivi, nianze from Kigoma. Daddy, may God bless you. Kama umeanza kunifuatilia pia nisaidie kuinvite Anaseja kutoka Dar es Salaam. Huyu ni Anaseja kutoka Dar es Salaam na ananifuatilia kutoka Facebook. Kama umenifuatilia kutoka Hii ni Czech Republic, Czech Republic kama nimesoma vizuri, Czech Republic. Mungu akubariki all the way from Czech Republic. Yes, watu wa Mungu nisikilize huku ukinisaidia kuendelea pia kutag somebody, nisikilize pia huku ukiendelea kutag somebody, nisikilize huku ukiendelea kutag somebody. Watu wa Mungu, harufu ina maana sana kiroho. A smell, ile harufu ina maana sana kiroho. Jana Dar es Salaam nilieleza sana umuhimu wa harufu, nilieleza sana umuhimu wa harufu, nilieleza sana umuhimu wa harufu, nilieleza sana umuhimu wa harufu kiroho. Na nikasema kwamba harufu ina maana kubwa sana kiroho. Smell ina maana kubwa sana kiroho. Sitaweza kudeal sana na namna ambavyo smell inaweza ikaathiri atmosphere yako, inaweza ikaathiri ulimwengu wako wa roho. Ninachotaka kukizungumza sana sana hapa live ni juu ya namna harufu inavyoweza kutumika ili kuseduce, kufanya seduction kwa watu, ili kufanya seduction kwa watu. Mara nyingi nimesikia watu wakisema, wakitoa kauli hizi, anasema nilikuwa na mchumba wangu akaondoka akaenda kwa mtu mwingine. Nilikuwa na mume wangu akakamatwa na kahaba. Mtu anakuambia nilikuwa na wateja, wateja wale wakaondoka wakahamia sehemu nyingine. Mtumishi, nina duka, nina biashara, biashara yangu haiuzi kabisa, wateja hamna kabisa. Na huyu mtu anayetoa kauli kama hizi kwamba kwenye duka langu, kwenye biashara yangu hakuna wateja kabisa, biashara yangu imegoma kabisa. Pembeni yake kuna biashara inayouza, pembeni yake kuna biashara inayouza, pembeni yake kuna biashara inayouza. Na wewe ni shahidi. Kuonana na wewe private kwa ajili ya maombi natokea Dar es Salaam. Tuna semina sasa hivi ni ya wiki. Dar es Salaam sasa hivi tuna semina hii tunakwenda siku ya 8, siku ya 7 tunakwenda. Kwa kama uko Dar es Salaam unaweza ukaendelea kuhudhuria hizi semina zetu. Sometimes huwa sipendi sana hao watu wanaotaka privately. Sipendi sana hao watu wanaotaka privately, kwa sababu maandiko yanatuambia kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Nikodemu. Maandiko yanatuambia huyu Nikodemu alimwendea Yesu kimya kimya usiku. So my question ni kwamba kwa nini uende kimya kimya ili hali watu wote wanakuja publicly? What's so special with you? Mara nyingi hao watu wa kimya kimya privately wanasumbua sana kwenye huduma. Yes, wote wanakuja public, lakini mtu hata kwenye magrupu yetu yanasumbuliwa sana na magrupu mengi ya WhatsApp yanasumbuliwa sana na vitu hivi. Unakuta jambo limezungumzwa kwenye public group, aidha ni group la WhatsApp, mtu ameandika kitu kinahitaji kujadiliwa pale, badala ya watu kujadili pale, mtu anakwenda private, wanaanza kujadili private. Are you Nicodemus? Maandiko yanatuambia Nikodemo alienda kimya kimya. Nikodemo alienda kimya kimya. This private things I don't like it sana sana kwenye huduma, I don't like it. Wewe njoo kwenye huduma kama watu wengine, uamini Mungu atakuhudumia, na kama Mungu akimgusa mtumishi, kama Mungu akimgusa mtumishi, kama Mungu akimgusa mtumishi, akimpa neema ya kukuhudumia privately, mtumishi atazungumza kama ana roho. Yes, I don't like these things called private, private, private. I don't like it sana sana. I don't like it. Are you Nicodemus? Okay. Watu wa Mungu, kwa kutumia harufu smell, kwa kutumia harufu smell unaweza ukakamata watu, ukakamata watu. Harufu ina uwezo wa kuseduce. Harufu ina uwezo wa kuseduce vile vitu unavyoviseduce na kwa lengo la kuvikamata. Ninaweza nikatumia harufu na nikakukamata kwa kutumia harufu hiyo.
Ninaweza nikatumia harufu kiroho na nikakukamata kwa kutumia harufu hiyo. Ninaweza nikatumia harufu nikakamata wateja wako waliokuwa wanakuja kwenye biashara yako, waliokuwa wanakuja kwenye duka lako, nikawakamata kwa kutumia harufu, wakaondoka kwenye duka lako, wakaondoka kwenye biashara yako, wakaja kwangu. Ninaweza nikamkamata mume wako kwa kutumia harufu. Ninaweza nikamkamata mchumba wako kwa kutumia harufu. Ninaweza nikaikamata nyota yako kwa kutumia harufu. Ninaweza nikakamata maisha yako kwa kutumia harufu. Ninaweza nikakamata hatima yako kwa kutumia harufu. Watu wa Mungu, nilisema Dar es Salaam hivi, it is only we Christian we don't understand this. Na shida wa Kristo ni kwa sababu hatutaki kujifunza. Wenzetu wa Hindi, they understand on what am I talking about. Wenzetu wa Hindi wanaelewa juu ya kitu ninachokizungumza. Wenzetu Waislamu wanaelewa juu ya kitu ninachokizungumza. Wenzetu wapagani wanaelewa juu ya kitu ninachokizungumza. Wenzetu wachawi wanaelewa juu ya hiki kitu ninachokizungumza. Watu wa Mungu, nimesema wenzetu Waislamu wao wanauelewa mkubwa sana juu ya kitu kinachoitwa harufu kiroho. Wahindi wanauelewa mkubwa sana juu ya kitu kinachoitwa harufu kiroho. Wapagani wale wasiomjua Mungu wanauelewa juu ya kitu kinachoitwa harufu kiroho. Wachawi wanauelewa mkubwa juu ya kitu kinachoitwa harufu kiroho. Ni sisi wa Kristo hatuelewi jambo hili. Najua mara nyingi umewahi kwenda kwa wenzetu wa Hindi ukakuta wanachoma vitu kwenye maduka yao. Ukakuta wanachoma vitu kwenye maduka yao. Umewahi kwenda kwa wenzetu Waislamu ukakuta wanachoma, kuna vitu wanaviita ni udi, wanachoma vile vitu kwenye nyumba zao za ibada. Umewahi kwenda kwa wachawi, kwa waganga, ukakuta kuna vitu wanavichoma huko ndani. Watu wa Mungu, ni kwa sababu wanaelewa umuhimu wa harufu kiroho. Spirits zinakuwa attracted by smell. Spirits zinakuwa attracted by smell. Wale wazee wa zamani, makuhani na baadhi ya makanisa pia walikuwa wanaelewa umuhimu wa smell. Ndio maana ulikuwa unaona wananyunyiza uvumba. Lengo la kunyunyiza ule uvumba ni ili kutoke harufu fulani itakayobadilisha atmosphere ya eneo. Lengo la makanisa ya zamani mengi kunyunyiza ule uvumba. Unaona wazee wanapita na kabirika fulani wananyunyiza uvumba, ni ili kubadilisha atmosphere ya eneo. Watu wa Mungu, smell, harufu ina uwezo wa kuattract spirit. Harufu ina uwezo wa kuattract spirit. Through harufu, kupitia harufu unaweza ukaita roho. Kupitia harufu unaweza ukaita roho. Kupitia harufu unaweza ukakamata vitu. Kupitia harufu unaweza ukafanya 1 2 3. Jiulize na mimi swali hili. Wewe unafikiri hao wenzetu Wahindi wanapochoma zile udi, ule ubani kwenye maduka yao, unafikiri Wahindi wanapochoma udi ubani kwenye maduka yao, unafikiri hawajui wanachokifanya? Utashangaa wakichoma ule ubani au ule udi, ukipita kwenye maduka yao, ukipita kwenye maeneo yao ya biashara, hata kama ulikuwa hutaki kuingia, utashangaa umeingia hapo dukani na umenunua. Kwa nini? Wanaelewa umuhimu wa harufu kiroho. Wanaelewa umuhimu wa harufu kiroho. They know the importance of smell. They know the importance of smell. They know the importance of smell. Instagram umekaa kimya sana. Nataka kuelewa kama unanifuatilia. Invite pia someone. Invite someone. This is something so powerful. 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 Through smell, odor, harufu, unaweza uka invite spirit, unaweza uka attract spirit, unaweza uka attract spirit. Kuna harufu fulani unaweza ukawa nayo uka attract spirit, ukavuta spirit. Nimesema harufu ina uwezo wa kuvuta roho.
Na kuvuta ni kwa sababu harufu ina uwezo wa kutongoza, tunasema ni kuseduce spirit. Kwa nini wanatumia ile roho? Kwa nini wanatumia vile vitu wanavyovichoma? Kwa nini wanatumia vile vitu wanavyovichoma? Ni kwa sababu wanaelewa kwamba harufu kiroho ina uwezo wa kushawishi roho. Harufu kiroho ina uwezo wa kushawishi roho. Harufu kiroho ina uwezo wa kushawishi roho. Nimesema ni sisi tu wa Kristo tusiotaka kuelewa mambo haya, lakini wenzetu Waislamu wanaelewa. Kama kuna mtu ametoka Uislamu atakwambia kuna vitu wanavichoma vinatoa ile harufu. Wahindi watakwambia, Waarabu watakwambia, Wachawi watakwambia. Ukienda kwa mganga wa kienyeji leo utakuta kuna vitu wanavichoma. Utakuta kuna vitu wanavichoma. Ukienda kwa wenzetu ukienda kwa wachawi utakuta kuna vitu wanavichoma. Kwa nini? Ni ili vitoe sauti, ile ni ili vitoe harufu, ile harufu ivute roho, ile harufu ivute roho. So through smell you can attract spirits. Through smell you can attract spirits. Through smell you can attract spirits. Please, kama unanifuatilia Facebook pia nisaidie kushare. Nataka nisome andiko moja nikuonyeshe kitu. Nataka nisome andiko moja nikuonyeshe kitu. Kitabu kile cha Mithali 7. Kitabu kile cha Mithali 7. Wale watu wote wanaosema nilikuwa na mwanaume akaniacha, nilikuwa na mwanaume akaniacha akaenda kwa mtu mwingine, nilikuwa kwa mwanaume akaniacha akaenda kwa mtu mwingine. Mume wangu amekamatwa na kahaba, mume wangu amekamatwa na kahaba. Nisikilize kwa makini nitakachokizungumza. Nisikilize kwa makini nitakachokizungumza. Watu wa Mungu, witchcraft are real. Witchcraft are real. Na ulimwengu wa roho are governed, nilisema by knowledge. Yoyote atakayefahamu maarifa yao na akayapply anafanya kazi. Watu wengi wamekamatwa kwa uchawi, vitu vingi vimekamatwa kwa uchawi, ni watu hawataki kuelewa. Mithali 7 nisome kitu. Mithali 7 nisome kitu nikuonyeshe. Mithali 7 nisome kitu nikuonyeshe. If you are following from Facebook, nisaidie kushare. Na kama unanifuatilia pia kutoka Instagram, nisaidie kuinvite someone. Mithali 7 nisome kitu tafadhali. Mithali 7 nisome kitu. Mithali 7. Mithali 7, maandiko yanasema hivi. Mithali 7 nitaanza mstari wa 7. Au tuanze hata mstari wa 6. Mstari wa 6 anasema hivi: maana katika dirisha la nyumba yangu nalichungulia katika shubaka yake, nikaona katikati ya wajinga, nikatambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili. Huo ni mstari wa 7. Akipita njiani karibu na pembe yake, akiishika njia iendayo nyumbani kwake, wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku mnene wa giza. Na tazama, mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba. Kumbuka huyu mwanamke alikutana na huyu kijana maskini ya Mungu. Maandiko yamemdescribe huyu mwanamke kama mwanamke kahaba. Maandiko yanasema alikuwa na mavazi ya kikahaba. Kipindi cha nyuma niliwahi kusema kwamba mavazi yanaweza akaelezea pia. Au unaweza ukavaa mavazi tukajua wewe ni kahaba. Unaweza ukavaa mavazi tukajua unachokitaka. Okay. Na tazama, mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo, ana kelele, ukaidi, miguu yake haikae nyumbani mwake. Mstari wa 12. Mara yu katikati ya njia kuu, mara viwanjani, naye huotea kwenye pembe za kila njia. Basi akamshika, akambusu, akamwambia kwa uso usio na haya. Sikiliza, huyu mwanamke tumeambiwa alikuwa ni kahaba, akakutana na kijana wa watu. Maandiko yanatuambia ana kelele ya ukaidi miguuni yake, akae nyumbani mwake. Mara yu katikati ya njia kuu, mara viwanjani, naye huotea kwenye pembe za kila njia. Basi akamshika akambusu, akamwambia kwa uso usiokuwa na haya. Sikiliza, akamwambia kwa uso usiokuwa na haya, kwangu ziko sadaka za amani, leo hivi Nimeziondoa nadhiri zangu, ndiyo maana nikatoka nikulaki, nikutane uso, nikutafute uso wako kwa bidii, nami nimekuona. Nimetandika kitanda changu magodoro mazuri, kwa matandiko ya Kimisri yenye mistari. Nimetia kitanda changu manukato. Nataka unosi jambo hili. Nataka unosi jambo huu, mstari wa 17. Nimetia kitanda changu manukato, manemane na udi na marashi. Huu mstari wa 17 ndio penye pointi yangu. Huyu mwanamke baada ya kumkamata, baada ya kukutana na huyu kijana, akaanza kumweleza vitu vingi. Mstari wa 17 anamwambia, nimetia kitanda changu manukato, manemane na udi na mdalasini. Hizi ni aina za marashi. Hii ni perfume, hii ni harufu. Huu mstari wa 17, nimetia kitanda changu manukato, manemane na udi na marashi. Nataka mstari wa 17 unoti ushike vizuri. Nimetia kitanda changu manukato, manemane na udi na marashi na mdalasini. Huu mstari wa 7, hivi vitu vilivyotajwa hapa ni aina ya perfume, ni aina ya vitu vinavyotoa, ni marashi, ni marashi. If you think kwamba, kama unafikiri kwamba haya yalikuwa ni marashi ya kawaida, kama unafikiri kwamba yalikuwa ni marashi ya kawaida, you are lost. Hii haikuwa perfume ya kawaida. Haya hayakuwa marashi ya kawaida, na nita explain kwa nini. Twende tu mstari wa 18. Lakini elewa kwamba pointi yangu kubwa iko kwenye huu mstari wa 17. Hivi vitu vilivyotajwa hapa, nimetia kitanda changu manukato, perfume, manemane, hii pia ni aina ya perfume, udi na mdalasini. Hivi ni vitu vilivyokuwa vinatoa harufu vyote. Instagram kama unanifuatilia tafadhali, you just say something. You just say something. Kama unanifuatilia, you just say something. Facebook pia nisaidie kushare. Huu mstari wa 18, kumbuka ndio penye pointi yangu. Hii haikuwa perfume ya kawaida, haikuwa harufu ya kawaida. Mstari wa 19, maana mume wangu hayupo nyumbani, amekwenda safari yake ya mbali, amechukua mfuko wa fedha mkononi mwake wakati wa mwezi mpotevu. Mstari wa 11, maneno yake mengi na ulimi mlaini ukamshawishi kwa kumbembeleza midomo yake akamshinda. I wish mtu mmoja aniwekee Biblia moja inayoitwa ni Message Translation, huu mstari wa 21, kwa sababu ndio kwenye pointi yangu, na huu mstari wa 21 ndio unatusaidia kuelewa kwamba marashi yaliyotajwa hapo juu hayakuwa ya kawaida. Marashi yaliyotajwa hapo juu hayakuwa ya kawaida. Mtu yote mwenye Biblia inayoitwa Message Translation, mstari wa 21 aniwekee. Biblia ya Kiswahili inasema kwa maneno yake mengi na ulaini, kwa maneno yake mengi na ulaini akamshawishi kwa kumbembeleza kwa midomo yake akamshinda. Huyo akafuatana naye mara hiyo, kwa vile ng'ombe, kama vile ng'ombe aendavyo machinjoni, au mpumbavu kuadhibiwa katika pingu. Maandiko yanasema baada ya huyu mwanamke kahaba kumshawishi, baada ya huyu mwanamke kahaba kumshawishi sana, baada ya huyu mwanamke kahaba kumshawishi sana huyu kijana, baada ya huyu mwanamke kahaba kumshawishi sana huyu kijana kwa maneno malaini, maandiko yanasema yule kijana akalainika, yule kijana akalainika, akaanza kumfuata kama ng'ombe aendavyo machinjoni, kama ng'ombe aendavyo machinjoni. This is what, watu wa Mungu, this is what unakuta mwanaume ana familia, ana watoto, ana mke, anakamatwa na kahaba na anaenda anasahau kila kitu cha nyumba yake, anasahau kila kitu cha nyumba yake. How come mwanaume mwenye nyumba, mwenye familia, mwenye watoto anaondoka kabisa kwenye familia, anaiacha familia? This is to tell you, mstari wa 17 haikuwa perfume ya kawaida. Mstari wa 17 ile haikuwa perfume ya kawaida. Umeelewaje mtumishi? Kama kuna mtu mwenye Biblia inayoitwa New Good Message Translation, aniwekee mstari wa 21 tafadhali. Hiyo ni Mithali 7, Proverbs 7:21, Good News Translation, ili uelewe kwamba perfume iliyozungumziwa hapo haikuwa ya kawaida. Marashi yaliyozungumziwa hapo hayakuwa ya kawaida.
Sina uhakika kama tuna wasomaji wa Biblia. Ngoja nikutafutie hilo andiko kwenye Biblia yangu. Ngoja nikutafutie hilo andiko kwenye Biblia yangu. Okay. Kuna Biblia inaitwa, unapotaka kujifunza pia Biblia, jifunze kusoma Biblia tofauti tofauti ili kupata maana tofauti tofauti, kwa sababu wakati mwingine walipotafsiri hizi Biblia kuna vitu mtafsiri alikosa, au hata kama hakukosa kuna vitu unapaswa uvielewe kwa undani zaidi. Sikiliza kitu Good News inachosema. Tuanze hata mstari wa 19. Mstari wa 19 anasema, come on, let's make love all night. Hii inasoma Proverb 7, Proverb 7, nimeanza mstari wa 19, 19. Anasema, come on, let's make love all night. We'll be happy in each other arms. My husband isn't at home. He is on a long trip. He took plenty of money with him and he won't be back for 2 weeks. Mstari wa 21 ndio ninautaka. Anasema, so she tempered her with her charms. Sikiliza. So she tempered her with her charms and he gave into her smooth talk. My Lord, my God. My Lord, my God. Sikiliza mstari wa 21. So she tempered her. She tempered, she, no, so she tempered him with her charms. Charms hapa ni S H A R M S. Hili neno charm, hili neno charm, hili neno charm. So she tempered him with her charm and he gave into her smooth talk. Hilo neno charm, hilo neno charm. Huu mstari wa 21, so she tempered him with her charm. So she tempered him with her charm. Unapata charm, hili neno charm kwenye Biblia. Hili neno charm, sijui kama kuna mtu ananifuatilia kwenye Instagram anaelewa maana ya charm. Charm, S H A R M S. Maana ya charm ni nini? Maana ya charm ni nini? Kama kuna mtu ananifuatilia Instagram anaelewa maana ya charm. Kama kuna mtu ananifuatilia Instagram anaelewa maana ya charm, tuzungumze mara moja. What charm ni nini? Charm ni nini? S H A R M S. Kwa sababu Biblia inatuambia kilichosababisha huyu mwanaume akakamatwa ni charm. Kilichosababisha huyu mwanaume akakamatwa ni charm. Charm ni nini? Charm ni nini? Changamfu? No, that is not changamfu. Charm. Anaye charm. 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 Please, someone talk to me. That is not attracting. There is more, kuna more than that. Ni S H A R M S. Charm. Witchcraft charm. Occultic charm. Charm ni nini? Yes, Mungu akubariki my sons, Edson Katanga. Charm, my son Edson Katanga. Charm ni hirizi. Yes, hii ndio nilikuwa naitaka. Wengi wameelewa sasa. Charm ni hirizi, uchawi, dawa za kiganga. Kwaona mstari wa 21 kwenye Biblia hii, jana pia Dar es Salaam nilitaka wanisomee ile andiko lakini walikosa. Lakini Biblia yangu ya New Translation inasema hivi: so she tempted her with her charm. So she tempted her with her charm. Kwa hiyo kilichosababisha watu wa Mungu nisikilize. Wewe unafikiri ilikuwa ni rahisi tu mwanamke kahaba eti atoke, sio kuvutiwa ni uganga. Huu ni uganga. Hizi ni hirizi. Charm ni hirizi. Charm ni hirizi. Ni dawa. Yaani mwanamke atoke tu from nowhere akutane na kijana aanze kuzungumza naye, alafu huyo kijana aanze kumfuata tu. Maandiko yanasema anamfuata kama ng'ombe anayekwenda kuchinjwa. Anamfuata kama ng'ombe aendaye machinjoni. That is not normal. Hii ni kukuambia kwamba kulikuwa kuna kitu hakiko sawa. Huyu mwanaume alikamatwa, alikuwa arrested, hisia zake zilikuwa arrested. Hisia zake zilikuwa arrested. Akili yake ilikuwa arrested.
Akili yake ilikuwa arrested. Ilikuwa arrested na nini? Na charm. Na charm. Ilikuwa arrested na charm. Ndio ile unapata kwamba watu wanakuambia kwamba mume wangu ameondoka nyumbani, mchumba wangu ameondoka akaenda kwa mtu mwingine. What does it mean? Amekuwa arrested spiritual. Amekuwa arrested spiritual. Unasikia mtu anakuambia wateja hawatoki kwangu wateja hawaji kwangu tena, wanaenda sehemu nyingine. Wanakuwa arrested spiritual. Kupitia nini? Charm. Na charm hiyo ilikuwa ni ya nini? Charm hiyo ilikuwa ni ya nini? Uganga, uchawi huo ulikuwa ni wa nini? Ulikuwa ni marashi tuliyosoma, ulikuwa ni marashi tuliyosoma kwenye Mithali 7:17. Maandiko yanatuambia huyu mama kuna udi, kuna ubani, kuna perfume alikuwa amezichoma nyumbani kwake. Yes, ile ndio ilikuwa sababu ya kumwarrest huyu mtu. Ninachotaka kusema ni nini? Ninachotaka kusema ni hiki. Through smell unaweza ukaarrest vitu. Ninaweza nikaikamata nyota yako kupitia smell. Ninaweza nikakamata wateja wako kupitia smell. Ninaweza nikakamata, ndio maana wakati mwingine hili jambo linaweza likawa ni physical au spiritual. Linaweza likawa ni physical au spiritual. Likiwa ni physical, ni pale ambapo unakutana na mtu mwenye harufu fulani kali, hauielewi. Lazima uwe makini sana, kwa sababu ukicheza kuna kitu atakikamata kwako. I've seen, nimeona wateja wengi wakikamatwa through hili. Chukulia tu hili la wenzetu wa Hindi. Chukulia la wenzetu hawa Wahindi wanachoma hizi udi, ubani, mdalasini wanachoma kwenye maduka yao. Waarabu wenzetu wale Waislamu wana sababu kwa nini wanachoma hivi vitu. Where are we Christian? Where are we Christian? Where are we Christian? Where are we Christian? Jana tulipata neema kubwa sana ya kufanya maombi Dar es Salaam, lakini usiku wa leo nikapata mafunuo bado ya watu wengi waliokamatwa kwa hii seduction smell, vitu vingi vilivyokamatwa kwa hii seduction smell. Watu wa Mungu, nimeonyeshwa wanaume wengi waliokamatwa kwa kupitia seduction smell. Watu wengi wamekamatwa kwa kupitia seduction smell. Wateja watu wengi wamekamatwa kwa kupitia seduction smell. Ni wengi, ni vitu vingi sana vimekamatwa kwa seduction smell. Kwa sababu ya yale maono ya jana niliyoyapata usiku baada ya kumaliza ibada hii pale Dar es Salaam jana, nikawa namuuliza Mungu nifanye nini? Tumepewa tena neema ya kuombea majina leo. Tumepewa tena neema ya kuombea majina leo. Whether ni jina lako lilikamatwa, kuna kitu chochote kilikamatwa kwako, whether ni nyota yako, ni nyota yako, sijui ni nini ni nini kilikamatwa kupitia smell. Ni mume wako, ni mchumba wako, ni wateja wako walikamatwa, ni biashara yako ilikamatwa. Wateja kwenye biashara yako wanaweza wakakamatwa kwa hii smell. Chochote kilichokamatwa through smell spiritual. Nataka tuombee tena majina leo. Nataka tuombee tena majina leo ili kufanya restoration. Na nina uhakika ndani ya siku moja, anything ambayo kimekamatwa kwa namna ya his seduction smell, chochote kilichokamatwa kwa namna ya seduction smell, kitakwenda kuwa restored into his place. Kitakwenda kuwa restored into his place. Kwa hiyo ninachotaka ufanye ni nini? Ninachotaka ufanye ni nini? Kama ndio umeanza kunisikiliza, utasikiliza tena video hii tangu mwanzo ili uelewe tunafanya maombi gani leo. Nataka unitumie majina yako yote matatu. Nitumie majina ya watoto wako, nitumie majina ya mume wako, nitumie majina ya mchumba wako, nitumie majina ya biashara yako. Nimesema chochote kinaweza kikakamatwa na hii seduction smell. Chochote kinaweza kikakamatwa na hii seduction smell. Tutakachokifanya leo. Wewe send me your name, send me your three names. Send me your three names. Watu wa Mungu, names are spiritual. Majina yana maana sana kiroho. Majina yana maana sana kiroho. Wewe nitumie majina, nitumie majina na sababu. Mimi vitu ninavyokuambia vifanye nina sababu navyo. Nitumie majina, ninataka niyashughulikie tena leo. Nitumie majina yako matatu, ninataka niyashughulikie leo. Nitumie majina ya mume wako, nitumie majina ya watoto wako, nitumie majina ya ndugu zako, nitumie majina ya mchumba wako. Wewe nitumie. Nina sababu nayo, nina haja nayo, nina haja nayo.
Jana tulifanya haya maombi Dar es Salaam, lakini nikapata tena mafunuo leo. Nikapata tena mafunuo leo kwamba tuombee haya majina. Kwa nini? Kuna vitu vimekuwa seductive, vimekuwa seduction, vimeshawishiwa through smell vikakamatwa. Kwa my assignment asubuhi ya leo, wewe ambao umepata neema kunisikiliza, utanisaidia pia kushare na wengine. Ninajua watu wa Mungu, I know, ninajua ninachokifanya. Nitumie majina yako matatu, nitumie majina ya biashara yako, kampuni yako, nitumie niyashughulikie tena leo. Nitumie niyashughulikie tena leo. Nitumie niyashughulikie tena leo. Utasikiliza somo hili tangu mwanzo kama umechelewa, ili ujue ni kwa nini tunaombea haya majina, ni nini nataka nifanye. Una boyfriend aliondoka, unasema boyfriend wangu, una mahusiano yaliyovunjika. Una mahusiano yaliyovunjika, nitumie majina ya bosi wako. Najua ni kwa nini. Najua ni kwa nini. Najua ni kwa nini. Watu wa Mungu, uchawi ni real. Uchawi ni real. Uchawi ni real na unafanya kazi. Uchawi ni real na unafanya kazi. Kwa hiyo utanitumia hivi majina ya kwako ya hivi vitu ya hawa watu kwenye WhatsApp namba 0764 20 58 71. WhatsApp namba 0764. Nimechelewa dadi, nitaweka ujumbe usikilize tena tangu mwanzo. 0764 20 58 71. Nataka niombea majina. Nataka niombee haya majina. Nataka niombee haya majina. Nina sababu kwa nini nataka niombea majina. We nitumie na ninataka kuyaombea. Ninajua nyota za watu wengi zilivyokamatwa. Ninajua through hii seduction smell, ninajua. I know. I know. Ni huwa naelewa kile nilichokiona na ndio maana huwa nataka tukishughulikie. 0764205871, 0764205871. Nitumie hayo majina ili tuweze kuomba. Nitumie hayo majina ili tuweze kuomba. 0764205871 ni WhatsApp. Nitumie kwa WhatsApp number. Nitumie kwa WhatsApp number. Nitumie kwa WhatsApp number. Usitume message ya kawaida, nitumie WhatsApp number ili tuombe tena. 0764 20 58 71, 0764 20 58 71. Nitumie kwa WhatsApp number ili tuweze kuomba. Nataka tuombe tena. Yes, ni hilo nataka kuzungumza na wewe siku ya leo, asubuhi ya leo, ili tulishughulikie tena. Nilisema kwa sababu nilipata mafunuo haya usiku, usikimbie, ngoja tumalize. Kwa sababu nilipata mafunuo haya usiku, kwa sababu nilipata mafunuo haya usiku, ngoja nilete kwako ili tulishughulikie. Ngoja nilete kwako ili tulishughulikie kwa njia ya maombi. Kwa unaweza ukafanya hivyo, unaweza ukatag pia your friends, ukawaalika wengine, share na wengine, ili waweze kuelewa tu, tuweze kushughulika na. Usipige simu, simu haitapokelewa kwa namba hiyo. Usipige simu, simu haitapokelewa kwa namba hiyo. Andika tu majina, andika tu majina, andika tu majina, andika tu majina. Mungu akubariki sana. Tukutane kwenye assignment hiyo. Nitakupa maelekezo ya ziada kwenye message hizo. Kumbuka pia kama uko Dar es Salaam Jumatano hii tumepata neema ya kufanya maombi. Tumepata neema pia, tutakutana Jumatano hii Dar es Salaam kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 3. Tumepata neema ya kukutana tena Dar es Salaam wiki hii kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 3. Mahali ni Mbezi Beach Goigi, ukumbi unaitwa Mateo Hall. Jumatano hii tutaombea mahitaji. Jumatano hii tutaombea mahitaji. Na nje ya kuombea mahitaji nilisema nitazungumza pia na wale watu ambao wamekuwa wakiwasaidia watu wengine, wamekuwa wakiwasaidia watu wengine kufanikiwa, lakini wao maisha yao kabaki vile vile. Nilisema kuna watu ambao wao kazi yao ni kuwasaidia watu wengine tu. Wewe unashangaa unasaidia watu wengi kwenye swala la ndoa na wanapita salama, lakini wewe hauna ndoa. Umesaidia watu wengine wameenda kwenye kazi, wengine ni mameneja. Dada mmoja aliniambia, mtumishi, mimi hapa ofisini nimekaa muda mrefu sana. Anaambia hata aliyeko manager sasa hivi hapa ofisini mimi ndio nilimsaidia kuwa manager. Anasema mpaka naogopa kwenda kwenye ofisi yake na kumwambia bosi shikamoo. Kwa nini? Yeye ndo alimsaidia. Kuna watu ambao wao wamefanyika kama ni viwanja vya ndege. Kiroho Tunawaita hawa ni viwanja vya ndege au bus station. Bus station au viwanja vya ndege maana yake ni nini? Wewe unasaidia watu wengine wanapita wanakuacha pale pale. Wanapita wanakuacha pale pale. Kwa Jumatano hii pia tutaombea eneo hilo. Tutaombea eneo hilo. Tutaombea eneo hilo. Kama uko Dar es Salaam tukutane Jumatano wiki hii. Kama uko Arusha nisikilize. Tuna maombi ya siku mbili. Tuna maombi ya siku mbili ya hii ni prayer walking. Maombi ya matembezi Arusha. Tuna maombi ya prayer walking ya Arusha ya siku mbili. Tuna maombi ya prayer walking ya Arusha siku mbili. Ni maombi ya kutembea tukizunguka katikati ya mji wa Arusha. Ni maombi ya prayer walking Arusha, tukizunguka katikati ya mji wa Arusha tukiomba. Ni maombi ya muhimu sana, ni maombi ya muhimu sana. Kwa kama huko Arusha tuko kwenye maandalizi ya maombi ya semina hii, tuko kwenye maandalizi ya maombi haya yanatugharimu kwa sababu sio maombi tunayoyafanya kwenye ukumbi, ni maombi tunayoyafanya nje ya ukumbi. Tutazunguka na vyombo, tutapiga panda, tutapiga zile wanazopiga kwenye harusi, zile zinaitwa ni nini? Yale ni magitaa, sio magitaa. Vile wanavyotumia kwenye harusi inaitwa ni nini ile ya kupiga ile? Nisaidie, kuna vile vyombo wanapiga wale band wale kwenye wale band kwenye harusi, wakati harusi ile inaitwa ni nini? Nisaidie. Zile ngoma, kuna zile ni tarumbeta, sina uhakika kama ni tarumbeta Kate. Yes, kama ni tarumbeta ni sawa. Yes, nahisi ni tarumbeta. Kwa hiyo trumpet, yes, ni hizo hizo ni sawa. Yes, tutapiga kwenye huu mji, nitakwambia ni kwa nini, nitakwambia ni kwa nini. Ni semina kubwa sana, ni ya siku mbili lakini ni kubwa sana. Kwa hiyo kama huko Arusha hii inatugharimu, tayari tumeanza maandalizi. Tunahitaji zaidi ya shilingi milioni 3 ili kuweza kukamilisha programu hii ya Arusha. Kwa hiyo kama huko Arusha pia tafadhali shirikiana na wenzako tuandae, shirikiana na wenzako tuandae hii semina, shirikiana na wenzako tuandae hii semina. Kama huko Arusha unaweza ukawasiliana na mwenyekiti wa Arusha. Kama uko Arusha unaweza ukawasiliana na mwenyekiti wa Arusha, mwambie nahitaji kutuma mchango wangu kwa ajili ya kufanikisha semina hii. Mwambie unaweza nahitaji kutuma mchango wangu kwa ajili ya kuwakilisha ya kufanikisha semina hii. Nambari ya mwenyekiti wa Arusha, nambari ya mwenyekiti wa Arusha 0717 64 70 0717 64 70 61. Huyo anaitwa Mary. 0717 64 0717 64 70 61. Watu wa Arusha, chukua fursa hii. Tutumia fursa hii vizuri, usiipoteze. Kuna wakati tutashindwa kufanya hivi vitu. 0717 64 70 61, 0717 64 70 61, 0717 64 70 61. Hii ni nambari ya mwenyekiti wa Arusha. Mfuate, mwambie anahitaji kuchangia. Mtumishi amesema tuna semina ya maombezi, tuna semina ya matembezi, tuna maombi ya matembezi Arusha. Tuna maombi ya matembezi Arusha. Mwambie anahitaji kuchangia hii semina ili kuifanikisha. Atakupa maelekezo ni nini cha kufanya. Ni nini cha kufanya. Dodoma pia tuna maombi ya siku moja. Tuna maombi ya siku moja tu tutafanya pale Dodoma Hotel. Nitakupa taarifa ni lini. Dodoma tuna maombi semina siku moja tu pale Dodoma Hotel. Nitakupa lini. Kilichotukwamisha kwa Dodoma pia ni bado hatujapata watu wa kulipia. Ule ukumbi wa Dodoma huwa tunaulipa 800,000 kwa siku. Kwa hiyo tukipata watu wawili watatu wanasema tulipie, nitalipia semina Dodoma, unaweza ukafanya hivyo. Niandikie message WhatsApp, niandikie message WhatsApp kwa namba hiyo hiyo 0764205871. Niambie mtumishi, ninahitaji kulipia semina ya Dodoma ili tufanye ni tunataka kufanya maombi pia ya siku moja Dodoma. Mungu akubariki sana, tukutane kwenye WhatsApp. Uwe na Jumatatu njema, uwe na wiki yenye mafanikio, uwe na wiki yenye mafanikio.